Ukweli waweke huru. Kwa hivyo usichukue microphone ukiwa kututumia maneno mabaya. Biblia, Qur'an imekataa. Tumia maneno ambayo yako na heshima, tufundisha hawa watu. Naona si kazi imewakosa, ni neno wamesikia, wanataka kusikia. Kwa hivyo tuwafundishe kwa nidhamu. Haya, uliza swali.
Haya, anauliza swali.
Naam.
Kwanza kabisa kabla sijauliza unisomee Isaya 1:18. Hapa tumekuja kufundishana, hakuna mtu amekuja kupinga mwingine ama nini.
Kweli kweli,
Na pia mimi nimekusubiri sana, sijang'ang'ania mic, nimengoja umalize ndio nikakuomba niulize swali.
nashukuru mwalimu.
Na hata umetumia na time inaenda. Sasa soma Isaya 1:18.
Safi.
Haya.
Kwenye Isaya 1:18 inasema hivi: haya, njooni tusemezane, asema Bwana.
Ehe,
Biblia inasema haya, njooni tuseme sasa.
tuseme sana.
Haya, wa maqlis marka maishan badrigi ay jog qamiisi soo gishta waawi yaaba ninkan. Marka qamiisi soo gishta. Haya, mimi nasoma kitabu cha Qur'ani 29:46. Naeleza tu kwa Kisomali pia hiyo.
Ni vizuri, wewe ni mtu mzuri, ili waelewe.
29 29:46 Qur'ani.
Asante.
Sawa, kwenye 29:46 inasema wala msibishane na watu waliopewa kitabu kabla yenu, ila kwa yale majadiliano yaliyo mazuri.
Ehe, ndio. Ehe, kabisa. Hiyo ni 100% mazuri kabisa,
Naambiwa tusibishane kwa majadiliano yaliyo mazuri. Sasa wewe unafundisha nini hapa? Dini, si ndio?
kweli.
Mpaka umevaa kanzu vizuri sana.
Ehe,
Sasa ni vizuri vile umevaa kanzu. Unafundisha dini. Mimi swali langu ni hivi.
ehe,
Sisi tuko na Qur'an, sisi Waislamu tunafuata Qur'an.
kweli.
Waislamu wako hapo. Waislamu wangapi wako hapa wanaamini Qur'an? Na Biblia pia Wakristo wanafuata Biblia. Wakristo wangapi hapa wanaamini Biblia?
Wote tunaamini Biblia.
Very good. Mimi nataka sasa hiyo dini ambayo unafundisha Ukristo unionyeshe ndani ya Biblia.
Eh, ehe.
Unionyeshe dini ya Ukristo kama itapatikana, pia hata itasaidia Waislamu pia wataokoka leo, utawabatiza hapa pia wawe Wakristo.
Oh. Una uhakika?
Dini ya Ukristo. Nataka unionyeshe kwa Biblia wapi aya vazi yote ambayo inasema Ukristo kama dini.
Mm. Mm. Safi. Sasa unajua ni hatari sana uende polisi ulize kama wako na tear gas. Maana watakutumia kama mfano. Tuulize Biblia, je, Mkristo hako kwenye Biblia ama hako kwenye Biblia? Mtu wa Mungu, usitake Biblia ijibu vile unataka. Umeuliza swali, tarajia majibu kwanza.
Sio Mkristo, nataka uelewe swali. First of all, understand my question. Nasema hivi, sijauliza Mkristo. Ninauliza dini. Hapa tuko na dini mbili. Tuko na Uislamu na ukitumia lugha ya Kimombo, we have Islam here, Muslims and Christians.
And Christians.
So we believe in Islamic religion and you believe in Christianity.
Ehe. Ni Christianity.
Sasa I want you to teach me Christianity in the Bible.
So kweli.
Nataka unionyeshe Ukristo, je, ni dini?
Kweli. Na nimekuelewa mtu wa Mungu, nimekuelewa kabisa.
Nataka andiko inasema Ukristo kama ni dini kwa Biblia.
Safi, nimemuelewa kabisa. Anataka afuremu kwamba Christianity inaitwa Ukristo. Hata ukitafuta kwa dictionary hiyo vitu utapata. Hakuna kitu inaitwa Christianity equals to Ukristo. Hamuna. Christianity ni Wakristo. Hiyo iko kwenye Qur'ani, kwenye Biblia. Swali unauliza kwenye Qur'ani litapatikana kwenye Biblia. Lakini tuanzie kwa kitabu chenye anaelewa. Je, kuna dini inaitwa hii yenye amesema ni dini gani ambayo iko kwenye Qur'ani? Nisaidie 16:125. Piga tanbia maneno hayo ili mueleze vizuri. Akielewa hapo, nikirudi kwenye Biblia ataelewa vizuri. Nasema ehe,
Inasema najadiliana na watu wa dini.
najadilieni na watu wa dini.
Anaongea.
Mwalimu, sasa hii ndio mtihani.
Inasema
Ali, unaenda wapi? Sukae kwenye kiti pale.
16:125
Inasemaje? Kiti kiko pale, mtu wa Mungu. Sawa.
inasema najadiliana na watu
Inasemaje? Najadiliana na watu
wa dini zilizotangulia
wa dini zilizotangulia katika watu wa Biblia, yaani Mayahudi atina nani?
katika watu wa Biblia, yaani Mayahudi na Wakristo na Wakristo,
Kumbe dini ni ya nani?
Mayahudi na Wakristo
Kumbe dini si ya Ukristo bali ni wa hiyo ndio iko kwenye Qur'ani.
na Wakristo.
Sasa nikuonyeshe hiyo kwa Biblia iko. Sasa nikiwa mimi mmoja katika Wakristo, sitaitwa Wakristo, nikiwa mmoja ninaitwa Mkristo. Nisaidie kitabu inaitwa Petro wa kwanza 4:16. Inaniambiaje?
Mimi sasa hivi mimi mmoja alafu nikuonyeshe tukiwa wengi vile Biblia inasema. Inasemaje?
Inasema kwenye Petero kwanza ina aya yake ya 15.
Ehe. Inasemaje?
16 inasema, lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo
Ehe. Lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo asione haya, bali
asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo.
hati amtukuze Mungu katika jina gani?
Jina hilo.
Mkristo. Tuulize Wakristo wako kwenye Biblia ama hawako? Nisaidie kitabu kinaitwa Matendo ya Mitume 11:25 26 inasemaje?
11.
Wakristo wameonekana. Hiyo ndio kwa Qur'an na kwa Biblia. Hii nyingine yenye unauliza kwenye vitabu hakuna. Ile yenye hakuna hatufuati. Inasemaje?
Kwenye Matendo ya Mitume 11 aya yake ni 25.
Ehe.
Kwenye kunukuu na kuandika maandiko matakatifu 11:25 Matendo ya Mitume inasema hivi.
Inasemaje? Ehe.
Inasema
Inasemaje?
kisha akatoka akaenda Tarso mtafuta Sauli.
Kisha akatoka kaenda Tarso kutafuta Sauli.
Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
Ikawa kwa mwaka mzima
wakakusanyika pamoja na kanisa
wakakusanyika pamoja na kanisa kuwafundisha watu wengi.
na kuwafundisha watu wengi. Na wanafunzi waliitwa Kristo kwanza hapo Antiokia.
Wakafanyaje? Wakaitwa nani?
Wakristo.
Kumbe dini, kuna dini inaitwa ya nani?
Wakristo.
Hiyo ndio majibu mtu wa Mungu.
Sijui kama umesoma shule. Hakuna dini inaitwa Wakristo. Wakristo ni wafuasi. Sijui kama tunaelewa Kiswahili. Wakristo.
Wacha tutumie dictionary.
Ngoja mwalimu, ngoja kidogo.
Wacha tutumie dictionary mtu wa Mungu.
Umeongea sana, ngoja kidogo. Umeongea sana.
Pengine umesema hujasoma, wacha tukusaidie.
Nisikize mwalimu. Nisikize. Mimi ndio nauliza swali. Nataka unielewe swali langu.
Kweli. Ehe.
Unajua mwalimu lazima uelewe mwanafunzi vile anauliza ndio ujibu. Sio ni mwalimu, mimi ni mwanafunzi. I'm just a student. My question is very simple. And I believe in Islamic religion. And you believe here and you are preaching people here Christianity.
Christianity.
Sasa Christianity is a religion.
Wacha tuulize.
Ngoja kidogo.
Ehe.
Ukristo si ni dini ama sio dini?
Wakristo ndio dini, si Ukristo.
Anauliza hivi.
Ukristo ndio wewe unasema. Kwa vitabu hakuna hiyo.
Wakristo hakuna eh?
Hakuna Ukristo, kuna Wakristo.
Hakuna. Kwa hivyo
Christianity ndio inaitwa Christianity, a religion.
asante. Nauliza hakuna Ukristo?
Mtu wa Mungu elewa vitabu. Mupe tusome.
Nauliza ndio nauliza hivi kidogo kabla uelewe swali langu.
Mupe tusome.
Nasema hivi. Qurani 3:19, hebu soma kwanza. Sikiza. Qurani 3:19. Nipe tu nafasi niulize swali.
Hamna matatizo mtu wa Mungu, wewe uliza tu swali.
Pole pole tu, usiogope swali. Wewe ni mwalimu, umesoma sana. Umeenda mpaka madrasa, hata unavaa kanzu hapa. Sasa inatakana wewe utubatize sisi tu wa Kristo. 3:19 Qurani.
3:19 inasema, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndio. Ehe. Ni nini?
Hapa imetaja dini. Umesikia Waislamu na Wakristo? Nimesema dini ya haki. Kwa hivyo kitu inatajwa hapa ni dini. Kwa hivyo kama unahubiri, unahubiri dini. Hapa nafikiri wewe ni mwalimu mzuri, umesoma, unahubiria watu dini wakuja katika Ukristo. Mtu akibatizwa hapa anakuwa Mkristo, si ndio? Sasa mimi ukinibatiza hapa anakuwa Mkristo. Kwa hivyo wewe unahubiri nini hapa? Unahubiri dini ya Ukristo na mimi nahubiri Uislamu kidogo.
What?
Sasa mimi nataka unionyeshe andiko kama hiyo kwa ile kitabu ambacho kama wewe unahubiria, unaamini. Je, Ukristo iko ndani ya Biblia?
Mupe basi.
Kama hakuna sema hakuna.
Mupe mtu wa Mungu. Nena, mtu wa Mungu wewe ni hatari sana. Mupe basi.
Hapana, mimi si hatari. Mimi ni mwanafunzi.
Safi. Mupe tu.
Mimi
Nimesikia mtu wa Mungu, nimekuelewa.
alhamdulillah, ma fi mushkila. Mimi sijaenda madrasa, sina mambo yoyote.
Tena hujaenda madarasa.
Mimi ni mwanafunzi.
Unajiaibisha kwa Waislamu wenzako.
Hapana, sio kujaibisha kwani mimi natukuza Mungu hapa.
Safi. Mupe basi, mupe.
Sitaki sifa kwa wanadamu hapa. Nataka sifa kwa Mwenyezi Mungu.
Mupe, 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 mupe msomaji.
Kwa hivyo mimi nataka tu swali unijibu.
Safi.
Wewe ni mwalimu mzuri sana.
Nitakujibu mtu wa Mungu.
Ma fi mushkila.
Mupe.
Swali kidogo swala.
Safi. Sasa nimeleta dictionary isaidie mwalimu aelewe kabisa.
Maana ni wa madarasa huyu.
Sikiliza, Christianity ama Christian inasema hivi, is a religion. Wacha niendelee hapa ndio waelewe. Najua ni vizuri tutumie njia yoyote ile watu wa Mungu waelewe. Ikiwa hata ni magazeti tunaweza leta pia itusaidie. Inasema hivi watu wa Mungu. Inasema hivi. Inasema is a monotheistic system of belief and practice based on the Old Testament and the teachings of Jesus as embodied in the New Testament and emphasizing the role of Jesus as a savior. Umesikia maana hayo ama tutafsiri kwa Kiswahili? Kwamba ni tuseme ni watu ambao wanaamini Mungu mmoja. Wanaamini Agano la Kale kwenye Biblia na Agano Jipya.
Na wanafuata mafundisho ya Yesu, ndio wanaitwa Christianity. Nafikiri umeelewa. Kwa hivyo usiwahi kuomba kitu ambacho hakiwezi kikakusaidia. Nisaidie nirudie hiyo Qur'ani 16:125. Hii ni kitabu chake lakini anakikataa. Najua ni hatari sana ukatae kitabu chako mchana mchana. Wacha asome kwanza.
Inasema kwenye 16:125 inasema, najadiliana na watu wa dini zilizotangulia
Ehe. Inasemaje? Ehe. Jadiliana na watu wa dini zilizotangulia.
katika watu wa Biblia,
Katika watu wa Biblia na nani?
yani Mayahudi na Wakristo.
Kumbe Wakristo ni walipewa nini?
Dini zilizotangulia, Mayahudi, Wakristo,
Ni nani na nani? Kumbe Wakristo ndio dini.
dini.
Sasa naomba nini na kitabu chake kinamjibu watu mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu, sasa ukitaka kuelewa, unajua mwanafunzi mzuri ni yule wakati kitu imetajwa kwa kila anaamini. Hatutaishi hapo. Leta swali lingine mtu wa Mungu.
Haya, sawa. Nataka unisomee Galatia 1:13. Nafikiri watu wote wameelewa. Umesema Wakristo. Na mimi najua Wakristo ni watu, sio dini. Wakristo ni watu. These are the followers.
Nitakupatia dini ni nini sasa?
Ngoja kidogo.
Hujauliza dini, umeuliza wa Christianity, si ndio?
Ngoja. Okay.
Ameuliza Christianity. Sasa niulize dini ni nini nikuja hapa.
Haya, sikia Biblia yako nikufundisha naye. Na kukaranga na Biblia yako Galatia 1:13. The book of Galatians chapter 1.
Hiyo mtu wa Mungu unajua hiyo umeenda nje kabisa, tena umeanza kwenda nje ya mada. Mtu wa Mungu wacha, ukienda nje ya mada umeanza uchokozi. Na sitaki uchokozi. Hatutaki uchokozi mtu wa Mungu. Unajua hii maneno. Mjadala unataka amani. Wewe naona unaleta hii maneno ili niguse, sitaki kuchokoza. Maana nina maandiko masafi nawezatumia kwenye Qur'ani, sitaki. Nataka tu heshima, tutumie maandiko safi. Maandiko ambayo hujaelewa usilete ili kufanya debate. Mimi hapa siko kushindana. Kama unataka kushindana wewe, utafute mtu wa kushindana na yeye. Hapa ni kufundisha kweli. Msomaji, ile andiko nimeelewa chenye anataka. Sitaki. Akisema hivyo nikitoa Qur'ani mtaniita wabaya. Maana Qur'ani inasema kwamba mtauliza swali mkijibiwa mtuite wabaya. Qur'ani 5:101. Ninakataa. Kuna maswali mengine utaleta nikikujibu utaniita mtu mubaya.
Maana mmesikia habari za mwenendo wangu, sio mambo mbaya, inataja dini.
Ninajua mtu wa Mungu chenye unazungumzia.
Sio kitu mbaya inasomwa, ni mambo ya dini somo.
Musome. Ninajua chenye anataka ni njia anatafutia.
Alafu mada itakuwa mada ya Paulo.
Sasa ninajua chenye anataka.
Soma maandiko ya Paulo kwa nyuma nyuma hapo.
Ninaelewa Waislamu. Waislamu si marafiki zangu hao.
Wagalatia inasema hivi.
Inasemaje? Ehe.
Wakati maandiko ya Paulo kwa mlango wa nyuma inasema hivi 1:13 Wagalatia inasema, kitabu cha Wagalatia 1:13,
Inasemaje? Ehe. Inasemaje? Ehe.
maana mmesikia habari za mwenendo wangu
Ndio. Umesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi.
zamani katika dini ya Kiyahudi.
Iko sawa hapo?
Wacha tu mupatie.
Andiko nimetoa, andiko ni mimi nimetoa. Ngoja, usiku ume sasa unaruka nini?
Usiwe na wasiwasi msomaji. Hiyo ni kitu rahisi sana.
Sasa pastor, mbona ulikuwa unakataa isome hiyo andiko? Kwani hiyo andiko imesema vibaya?
Ninajua chenye unatafuta tu na kungojea.
Hiyo andiko imeongea matusi, imetukana mtu, imetaja dini ya Kiyahudi.
Ehe.
Sasa kumbe Biblia inatambua kuna dini ni ya Kiyahudi, lakini yako ya Ukristo mbona umekosa na wewe ni mwalimu? Sasa mimi nitakufuata namna gani jamani?
Wacha tumsaidie.
Nataka dini ya Ukristo. Je, kwa Biblia iko ama hakuna? Ujibu tu. Biblia inasema katika Mathayo 5:37, maneno yako isiyo mingi, usiongee maneno mingi. Sema ndio au la. Je, swali nauliza, Ukristo kwa Biblia iko au la? Sipo.
Mupe. Methali 3:5 nasemaje?
Inasema hivi, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
Ehe. Mtumainie Bwana kwa moyo wako wote,
wala usitegemee akili zako mwenyewe.
wala usitegemee nini?
Akili zako mwenyewe.
Huwezi ukanijibu sema ndio, sema la. Ni maandiko. Unasikia mtu wa Mungu, maandiko. Sasa mtu wa Mungu, uliza swali lingine ili tulijibu kitambo tukamaliza hili somo. Ili tulijibu kitambo, leta swali lingine. Leta swali lingine. Pengine waamini Qur'ani.
Hiyo swali ya kwanza hiyo
Hiyo tumeiweka X.
kwa sababu imekushinda wewe, umeshinda.
Good. Ama hao ni watu wakubwa wanatuangalia, si watoto wadogo. Hata ukiwaambia wanaelewa. Si tumesoma vitabu? Aha.
Kwa hivyo nimeona, kwa hivyo kwa Biblia hakuna dini inaitwa Ukristo. Kwa hivyo unahubiri nini hapa? We are preaching nothing.
Endo ujue Christianity ni nini.
Ngoja kidogo.
Wacha kuweka maneno yako.
Ngoja. Kwani Ukristo ni Kiswahili, Christianity ni Kizungu, Islam ni Kizungu.
Nani alikuambia? Kuna mtu ako na nini ya Kiswahili hapo?
Islam ni Kizungu.
Hebu uliza, leta hiyo kitu, hata dictionary leta hapa tusome hapa ndio ajue kitu yenye anasema hakuna. Watu wa Mungu tumefanya utafiti, maswali ndio tunaulizwa kila wakati mchana na usiku.
Ngoja. Haya, nasema hivi, mimi Hiyo swali kama imekushinda, wacha niulize swali nyingine. Haya, Luka 4:16 swali nyingine.
Good.
Swali ya kwanza, dini imekosekana ya Ukristo.
Aha.
Sijui unahubiri nini hapa kama hakuna dini. Haya, Luka 4:16.
Watu wa Mungu wanajaribuga sana. Safi.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Aha. Ndio. Akaingia sinagogi. Safi.
Tunaambiwa huyu Yesu ambaye ni mwalimu, ambaye ndio kigezo mzuri, na anakuambia katika John chapter 4 verse 6, I am the way and the truth and the life.
Ehe. Ndio.
No one comes to the Father but by me. Kwa hivyo lazima ufuate wewe Mkristo. Hata kama unavaa kanzu, lazima ufuate huyu Yesu.
Umesema John?
Yesu ni anasema yeye ni njia na kweli na uzima.
Kweli. Ehe.
Lazima umfuate hata kama unavaa kanzu.
Kabisa kabisa.
Hata kama unavaa kanzu ukijifanya Muislamu, lazima ufuate Yesu. Yesu anasema siku ya Sabato aliingia ndani ya nini?
Ya sinagogi.
Sinagogi.
Ehe.
Sasa mimi najua Biblia inasema sinagogi maana yake ni msikiti wa Yahudi.
Eh. Msikiti. Ndio.
Je, nataka andiko moja tu, kwa sababu hii ni kanisa na wewe unaendaga kanisa.
Eh.
Si unaendaga kanisa SDA Jumamosi? Unaendaga gani?
Hamna matatizo.
Hii yako ni gani unaenda?
Uliza swali lako mtu wa Mungu.
Ndio, mimi naendaga kwa msikiti. Yako unaendaga kanisa gani?
Mupe nikuonyeshe.
Anasema tu uniambie tu kule kule.
Situmii, natumia maandiko.
Anasema aje? Kanisa yako haiko kwa Biblia, anasema unaendaga gani? Jina tu.
Niko na maandiko nitakupatia.
Niambie tu.
Usiwe na wasiwasi. Wewe ukiuliza swali tarajia maandiko.
Kama nikikuuliza andiko utanipatia, lakini sitauliza andiko.
Ah, hata ukiuliza chochote, mupe Yesu usikie vile anatuambia.
Wacha mambo. Mimi nauliza hivi, wewe kanisa yako ni ipi? Jina tu ya kanisa. Sema SDA, Catholic, sijauliza.
Mupe nikusaidie.
Unisaidie kanisa yako. Haya, nisaidie kanisa yako.
Nisaidie Qur'ani 2:65.
Sio Qur'ani, Biblia, kanisa yako. Biblia.
Inasema kwenye Qur'an 2 aya 65.
Wewe ni Muislamu na dini na wewe na kitabu chako. Utaelewaje hiki kama uelewi chako?
Inasema kwenye 2:65 Al-Karim.
Inasemaje? Inasemaje?
Naona karibuni ataingia kanisani huyu. Inasema, na kwa yakini mmekwisha kujua habari za walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuheshimu Jumamosi.
Huyu ataingia atapatizwa. Inasemaje? Na kwa yakini kuwafanyaje? Wakafanyaje?
Basi tukaambie kweni manyani wadhalilifu Jumamosi.
Walifunja siku gani? Oh, kumbe amesikia.
Nimekuuliza kanisa yako, wewe unanipeleka mambo mengine. Jumamosi sio kanisa. Waislamu takbir. Jumamosi ni siku, hiyo ni masiku.
Oh, ni siku.
These are the days of the week.
Safi. Mupe tena basi.
Ngoja kidogo. Mimi nimekuuliza kanisa yako ni gani? Tena unanipeleka kwa Biblia, kwa Qur'an, na Qur'an haijataja kanisa yako, haijasema SDA, imesema Jumamosi. Jumamosi ni siku.
Tena unajua umeleta mada nyingine tofauti. Hiyo nilipangia kesho.
Ngoja. Wewe unajua unaepa swali la unaulizwa. Swali lingine mimi nimeuliza ya pili. Je, Yesu aliingia kanisa? Na kama aliingia kanisa, nionyeshe kwa Biblia, nitakuwa Mkristo hapa. Hiyo kanzu mimi nitavua nikupatie wewe, nitavua kanzu nikupatie wewe, kila kitu, nitavaa suti na nitahubiri hapa na nitaambia hao Waislamu wote waingie kwa hii kanisa.
Mtu wa Mungu, unajua unatumia maneno ambayo huwezani.
Je, anasema hivi, nataka andiko ya pili.
Mupe ni kuonyesha maandiko. Ehe.
Swali ya pili, sikizani Wakristo na Waislamu. Wapi andiko kwa Biblia Yesu aliingia kanisa? Na kama aliingia kanisa, aliingia kanisa gani? Kwa Biblia.
Safi. Safi.
Usitoe kwa Qurani, kwa sababu Qurani sio imani yako. Wewe unahubiria watu Biblia.
Ay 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 ay.
Ngoja kidogo. Kwa sababu ukisema kwa Qurani itakuwa unaibisha Biblia, haina jibu, utakuwa unasaidia sisi. Kwanza maliza kwa Biblia, ikikosa jibu sema kwa Qurani, alafu Waislamu watashangilia kwa sababu unataja Uislamu mbele, unatangaza Uislamu. Ukisoma Qurani hata sasa ukijibu Uislamu unatangaza Uislamu mbele.
Ehe. Hamna tatizo.
Haya.
Mimi niko hapa kutangaza dini ya Mungu, usiwe na wasiwasi.
Haya. Sasa
Nikitangaza hii watu waingie, sina matatizo.
mimi nataka kwa Biblia. Swali vile nimeuliza kwa Biblia, vile nimeuliza.
Mupe sasa nikujibu. Mimi ninajua vile nakujibu. Si umeniuliza nikujibu?
Lakini mimi nataka swali langu vile nimeuliza, sikiza.
Wewe tarajia majibu. Safi. Safi.
Kwa Biblia from Genesis to Revelation, wapi andiko inasema Yesu aliingia kanisa? Na kanisa iliingia inaitwaje kwa Biblia kwanza?
Mupe mtu wa Mungu. Sasa wacha tufundishe huyu mtu wa Mungu. Mwisho nitarudi kwenye Qur'ani ili aelewe zaidi. Lakini tuanzie Biblia, sio?
Ndio.
Hebu nipe kitabu inaitwa Wakolosai 1:18. Yesu kulingana na kanisa, yeye ni nani hapo kwenye kanisa? Inasemaje?
Inasema hivi kwenye Wakolosai 1 aya 18, kwenye kuandika na kunukuu maandiko matakatifu, Wakolosai 1:18 inasema, naye ndiye kichwa cha mwili,
Ehe. Inasemaje? Ehe. Inasemaje? Ehe. Naye ndiye kichwa cha mwili.
yaani cha kanisa.
Yesu ndiye kichwa cha nini?
Kanisa.
Kwa hivyo Yesu ni kichwa cha nini?
Kanisa.
Tumuulize Yesu. Yesu, kama wewe ni kichwa cha kanisa, Nitamuonyesha, usiwe na wasiwasi mtu wangu, tulia. Kama wewe ni kichwa cha kanisa, wewe Yesu, wakati sisi tumeingia kanisani, jinsi unatuambia tuingie kanisani, unakuanga huko ama ukuangi huko? Tuanzie sisi kwanza, tuonekane na sisi tuko na yeye, aliingia miongoni mwetu ama hakuingia? Nisaidie kitabu naitwa Mathayo 15:18 safiri.
18 inasema
18:15 inasemaje? Ehe.
kwenye Mathayo 18:15. Tuombe andiko,
Mwalimu tena unataka tutoe andiko?
watarudi kuuliza tu kama
Unajua nikimaliza hiyo tena utarudia kuuliza. Eh? Kuna andiko fulani hujawahi lisoma. Hebu nisaidie Qur'ani 2:204.
tuweke mazingira sawa tu.
204 inasemaje?
Quran tukufu kwenye 2
Inasemaje Qur'ani tukufu? 204, 204 inasemaje?
inasema hivi kwenye 204 inasema inasema hivi
Ehe. Inasemaje? Ehe. Inasemaje? 2:204 msomaji inasemaje?
na katika watu kuna ambao
Ehe. Angalia hiyo Qur'ani penye unasoma mtu wa Mungu.
ndio hiyo
204. Eh? Mtu wa Mungu angalia masomo haya wasije. Unajua kitu tunasema hapa tupatishi. Ni kitu tuko sure 100%.
inasema hivi Suratu Araf 7:204 inasema, na isomwapo Qur'ani
Inasemaje ngapi? Waambie ngapi? Eh. Inasemaje? Ehe. Na isomwapo Qur'ani isikilizeni.
isikilizeni na nyamazeni.
Yaani hiyo ni adabu unafundishwa na Allah wakati vitabu vyake vinasomwa, usikilize. Muislamu anastahili aamini kitabu ambacho kilitangulia na chenye kimetoka nyuma, ama anastahili akatae vile anakataa. 29 ile yenye alitoa 46 inasemaje? Vitabu viwili lazima ukubali vikujibu. Uwezi ukasema ni kitabu fulani. Kulingana na Allah lazima ukubali Biblia na ukubali kitabu chako. Inasemaje?
Inasema hivi kwenye 29:47 namna hivi, tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani,
Ehe. Inasemaje? Inasemaje? Namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani.
basi wale tuliwapa kitabu cha Biblia.
Wale tuliowapa kitabu cha Biblia, hujamaliza andiko msomaji, ni nini tatizo?
Inasema 46 inasema hivi, wala msijadiliane na watu
Anzia 46. Ehe. Ni anasemaje? Wala musijadiliane na watu wa kitabu
wa kitabu ila kwa njia iliyo nzuri kabisa,
ila kwa njia iliyo nzuri kabisa, isipokuwa safiri.
isipokuwa wale waliodhulumu miongoni mwao. Nasemeni, tumeamini yaliyoteremshwa kwetu
Nasemeni tumeamini kitabu kilichoteremshwa kwetu.
na yaliyoteremshwa kwenu.
Kwa hivyo lazima waamini Qur'ani na waamini nini?
Biblia
Hiyo ndio msomaji wa Qur'ani, Muislamu halisi. Kama uamini hivyo, wewe hata hujakuwa Muislamu. Sasa tumujibu, je, huyu Yesu kisha nauliza aliingia kanisani? Tulikuwa tumesoma Mathayo 18:15. Leta taarifa inasemaje? Ehe.
Inasema, na ndugu yako akikukosa, enenda ukamwonye wewe na yeye peke yenu.
Inasemaje? Ndugu yako akikukosa, ehe, safiri, ehe,
Akikusikia umempata ndugu huyo. La kama asikii, chukua pamoja nawe tena, tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike.
ndio, ehe, ndio, safiri, waende.
Na asiposikiliza wao, liambie kanisa.
Kumbe mtu asipotusikiliza tuambie nini? Kwa hivyo kanisa hapa sasa tumuulize Yesu, penye kanisa iko watu wako, unakuanga pale ama yuko?
Kanisa, Yesu anasema
Kitabu cha Mathayo 20:18 inasemaje?
18:20 Mathayo inasema, kwa kuwa walipo wawili au watatu
Ehe, kwa kuwa walipo wawili au watatu wamekusanyika kwa jina la Yesu.
wamekusanyika kwa jina langu, ipo papo hapo katikati yao, katikati yao, katikati yao.
Ati Yesu ako wapi? Ati Yesu ako wapi? Mfano, tutumie mfano hapo. Kitabu cha kinaitwa Yohana 20. Tuulize Yesu alikuanga katikati ya watu wanataja jina lake ama hawakukuwa? Kitabu kinaitwa Yohana 20 piga 26 inasemaje? Ehe.
Inasema hivi, basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani
Inasemaje? Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwa ndani na Tomaso naye pamoja nao.
na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na mlango imefungwa,
Akaja Yesu. Ati akaja Yesu na mlango umefanyaje?
mlango imefungwa, akasimama katikati,
Halafu kumbe Yesu kawaida yake anasimama wapi?
katikati,
Lakini watu hawezi kwa kufanyaje?
wakamuona.
Hawezi, mtu wa Mungu anakuaga hapo hapo.
Hata hapako.
Kanisani anakaanga.
Sasa nimekusikiza, lakini swali vile nimeuliza hujajibu. Kwa sababu gani?
Hebu mnapiga makofi, asanteni sana.
Watu wa Mungu tulia, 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 tulia tu watu wa Mungu.
Wacha wapige makofi, lakini nataka waelewe.
Tulia watu wa Mungu. Hapa hatufanyi competition, ni kufundishana tu.
Tunarudia hiyo swali Luka 4:14, rudia tena Luka 4:14 mpaka ieleweke, mpaka ndio, lakini nataka uelewe vizuri.
16, point yako ilikuwa 16. Sinagogi pia, si ndio?
Unajua mimi nimeuliza wapi Yesu?
Anaingia kanisani.
Luka 4:14 anzia.
Alafu tu, all right, all right.
Tulia, wewe ni mwalimu, si babaika somo.
Now utaona, all right, all right. Wacha uliza swali basi, nasemaje? Anzia 14 mtu wa Mungu.
Inasema hivi, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho
Ehe. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao.
Ehe. Ndio. Ehe. Naye.
Tunaambiwa Yesu alikuwa akifundisha katika nini?
All right. Masinagogi.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anaingia kwa masinagogi anafanya nini?
Anafundisha.
Anafundisha.
Kweli.
Sasa vile hapo anafundisha, enda 16 sasa soma sasa sikia swali yangu.
Halafu tutamuuliza Yesu na sisi tuingie kwenye sinagogi ama inakuwaje? Tutamuuliza pia. Anasemaje?
Inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Aha. Ehe. Ndio. Akaingia wapi? Kweli.
Tunaambiwa alienda Nazareti hapo alipolele na siku ya Sabato aliingia wapi?
Alipolelewa katika sinagogi
Very good. Sasa Yesu kumbe alikuwa anaingia ndani ya sinagogi akifanya nini?
akifundisha.
Akifundisha. Ndio mimi nimeuliza swali yangu simple. Simple as a water to drink. Ni kama mnaweka maji kwa glasi unakunywa tu hivi. Sasa nataka andiko inasema Yesu aliingia kanisa na akafundisha. Na hiyo kanisa inaitwaje? Kwa Biblia tu.
Watu
Lakini kuniambia ati pale watu wanakusanyika, sijauliza hii watu wanakusanyika. Hata hapa sasa tunakusanyika, uite kanisa sijakataa hiyo. Lakini mimi najua hawa watu wakikusanyika wakienda hakuna kanisa hapa, itabakia hii ya nyumba. Ni kweli ama ni uongo? Waislamu takbir. Wakristo haleluya. Sasa hii mkutano ikifungwa tukienda sisi wote, itabakia hakuna watu hapa, itabakia hii nyumba kanisa.
Ehe.
Tunaambiwa Yesu katika Mathayo 16:18 anasema ya kwamba nami nawaambia nawe nami nakwambia wewe ndiyo Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kwa hivyo wakati Yesu anasema anajenga, hawezi jenga watu, ni jengo hiyo.
Oh.
Sasa mimi nauliza, ngoja kidogo.
All right, all right, all right.
Sasa mimi sitaki uende huko, nataka hivi unionyeshe Yesu aliingia kanisa tu, usiende mbali, wewe nionyeshe kanisa.
Kweli.
Ndio swali yangu niridhike, nimeelewa kwamba Yesu aliingia kanisa.
Safi. Mupe microphone tufanye operation. Unajua mwalimu amejiletea sasa matatizo zaidi. Amesema Yesu amejenga nini? Kanisa.
Sinagogi.
Kitabu atajengaje kanisa akose kuingia?
Sijasema, ninasema kitu. Pastor, mimi sijasema Yesu alijenga kanisa.
Oh, umekataa.
Nimesema hivi, Biblia inasema katika Mathayo 16:18, and I tell you, you are Peter. That is the book of Matthew chapter 16 verse 18.
Very true, very true.
And on this rock I shall build my church. I shall build my church.
Aha. Kweli.
Anasema katika mwamba, juu ya mwamba huu nitalijenga nini?
Atajenga kanisa ya nani?
Kanisa. Sasa wewe usiniulize swali, mimi ndo mwalimu, mwanafunzi, wewe ndio mwalimu. Wacha kuniuliza swali na wewe ndio mwalimu hapa.
Okay, okay.
Si wewe ndio unafundisha na mimi nimekaa hapa.
Safi mtu wa Mungu to. Kweli.
Sasa mimi I'm asking you a question. Don't ask me a question. Don't ask a question to a question. Sasa hivi nataka andiko inasema Yesu aliingia kanisa na akafundisha kama vile aliingia sinagogi na akafundisha. Je, kuna andiko aliingia kanisa? Kama hakuna usiongee mingi, sema hakuna, tuendelee na swali nyingine. Hata mimi nataka kuuliza swali. Walalia maisha diinta Ilaahi subhanahu wa ta'ala kor u qaadayna. Diinta Ilaahi u gargarayna. Haqa beenta sigi sheego anagana waa bedela su'aala weydiina waa qabanaya. Wuxuu ku jawaab waa qabana jawaab kuwa. Su'aashii hore jawaab waa kuwaay. Tii labaad su'aal waa kuwaay. Naeleza hawa waelewa hawa. Unajua wengi hawaelewi Kiswahili.
Wewe ni Mswahili lakini unataka kupinda pinda. Kwa nini usitumie Kiswahili? Maana wote si kabila moja tuko hapa.
Marka diinta Ilaahi subhanahu wa ta'ala u gargarayna. Ha, marka insha Allah ta'ala haq wa qul ja'a al-haq wa zaqa al-batil. Wawe haq Ilaahi subhanahu wa ta'ala hadaa kor u qaadno baatilku waa cararaya soo maha? Ha, baatilku waa cararaya. Marka mimi nauliza swali.
Kuna mambo unaongeza hapo mtu wa Mungu, ni hatari sana.
Kidogo, hapana, mimi nasema aje tunatangaza dini, lakini mimi nataka hivi iko hivi, narudi kwa Kiswahili, nataka andiko inasema Yesu aliingia kanisa.
Ni hatari. Mupe ni kuonyesha, nitatumia mbinu nyingine pia, sio tu.
Alafu tuongee na Waislamu.
Tusome hiyo Mathayo imefungua. Mathayo 16:18 inasemaje?
Hii inasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Ehe. Nami ninakuambia wewe ndio Petro, ni juu ya mwamba huu. Kwa hivyo Yesu alijenga nini?
Kanisa lake.
Kuna mtu anaweza jenga nyumba asiingie?
Hapana. Mwalimu.
Lakini usuli hao watu ni wakubwa, wanawaangalia, unajua wanaona tu, wanaona. Usuli watu wanaona. Wacha tu tuendelee kujibu tu, ni tunasaidia hawa pia. Mwalimu huenda asisaidike, sio? Sasa kwa hivyo Yesu amejenga kanisa, hiyo inaeleweka mtu wa Mungu. Niulize Qur'ani. Unajua ni vizuri unatumia kitabu chenye unaamini zaidi kuliko kutumia kitabu yenye uamini. Hebu nisaidie Qur'ani, Alibaruani. Nisaidie Alibaruani. Inaitwa Suratul Hajj 22:40 inasemaje? Inatambua kuna kanisa, inatambua kuna sinagogi. Alafu nimwambie Yesu alienda kufanya nini kwenye sinagogi? Muhimu sana, inasemaje?
Inasema kwenye 22:40 wale ambao wametolewa katika majumbani mwao
Aha. Inasemaje? Wale ambao wametolewa katika majumbani mwao pasipo haki, ila kwa kuwa wanasema Mola wetu mlezi Mwenyezi Mungu, na lau kuwa Mwenyezi Mungu
pasipo haki, ila kwa kuwa wanasema Mola wetu mlezi ni Mwenyezi Mungu, na lau kwa Mwenyezi Mungu hawakingi watu kwa watu,
hawakingi watu kwa watu, basi hapana shaka
basi hapana shaka zingelivunjwa nyumba za watawa
singevunjwa nyumba za watawa kama kanisa na masinagogi.
na makanisa na masinagogi na misikiti.
Watu wa Mungu, sikiliza haya maneno matatu. Kuna kitu inaitwa kanisa, kuna sinagogi, kuna msikiti. Naona hiyo maneno matatu. Sasa ninataka niulize Yesu, wewe ulikuwa unafanya nini kwa sinagogi? Alafu Yesu unataka na sisi tuende kwa sinagogi ama unatukataza? Kitabu inaitwa Luka 4:17 na uende 23. Alienda kufanya nini kwa sinagogi? Inasemaje?
Kwenye Luka Mtakatifu 4 aya yake ni 17 hadi 23.
Ehe. Na 23 inasemaje?
4:17 Luka Mtakatifu
Alafu na usome 23 inasemaje?
inasema kwenye 4 aya yake ni 17 Luka Mtakatifu inasema hivi.
Ehe. Inasemaje?
Inasema akapewa chuo cha nabii Isaya,
Ehe. Akapewa Yesu chuo cha nabii Isaya, akafungua kile chuo, waliandikwaje?
akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho ya Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema,
Ndiyo, safiri. Alienda kuhubiri maskini habari njema, amemtuma kuwatangazia kufungwa, kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona.
amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona. 23 nasema akawaambia, hapana shaka mtaniambia mithali hii, tabibu, jiponye nafsi yako.
Inasemaje? Akawaambia, hapana shaka mtawaambia methali hii, tabibu, jiponye nafsi yako.
Mambo yote tuliyosikia kwamba yametendeka Kapernaumu,
Mambo yote tuliyosikia kwamba yametendeka Kapernaumu.
yatende na hapa pia.
Watu wa Mungu sikia, Yesu ameenda kwenye sinagogi, akaenda kufungua vipofu waone, akaenda kuponya magonjwa, akaenda kuponya wale watu ambao walikuwa na matatizo. Kwa nini? Yesu ulikuja kufanya hiyo kazi ama ulifukuzwa? Kitabu cha Luka 19:10 inasemaje?
Inasema hivi kwenye 19:10 Luka Mtakatifu 19:10 inasema kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea,
Ehe. Inasemaje? Ehe. Inasemaje? Kwa kuwa ehe kilicho kumbe alienda kwenye sinagogi kuokoa walio.
waliopotea.
Sisi tuende kwa sinagogi pia. Hilo ndio swali tunamuuliza. Ngoja mtu wa Mungu, ngoja tumalize. Sisi pia tuende kwa sinagogi. Kitabu cha Mathayo 10:17 inasemaje?
Inasema 10:17 Mathayo Mtakatifu, jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka katika mabarazani
Ehe. Inasemaje? Jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka katika mabarasani na katika masinagogi.
na katika masinagogi yao, watawapiga, watawapiga.
Hatu watatufanyaje? Kwa hivyo tusifanyaje?
Tusiende, tutapigwa tukienda kwa masinagogi.
Ametukataza sisi. Mupatie microphone hiyo rafiki yetu.
Yaani unakatalia tu maiki bana. Sasa iko hivi. Kama unasema kweli, basi usibabaike, simama na kweli. Umetusaidia sana, atukienda kwa sinagogi utapigwa, umesaidia sinagogi. Lakini sijasikia kanisa. Kumbe kwa hivyo kwa Biblia umekosa kanisa.
Mtu wa Mungu, hujasikia kanisa tena?
Ndio, ngoja hapa andiko unasema ni mambo ya sinagogi. Ngoja kidogo. Wewe unasema sinagogi, Yesu alienda sinagogi, alienda kuokoa wale waliopotea. Umetusaidia. Kumbe umekosa andiko inasema Yesu aliingia kanisa. Waislamu takbir. Waislamu takbir.
Mtu wa Mungu na takbiri ndio ulipenda sana.
Kwa sababu wewe unaongea mambo ya sinagogi.
Takbiri ni bigiji.
Unasema alienda, hata aende kuokoa wale waliopotea, bado unatusaidia. Alienda wapi? Sinagogi. Aenda kwa waliopotea manini? Sinagogi. Lakini Je, hata hajaingia kanisa hata kuokoa wale waliopotea?
Yesu jinsi ya mupe na kuonyesha kuna kitu ambacho hatujakuonyesha vizuri.
Ulikuwa unangoja ni hiyo masaa yote? So, dakika moja nionyeshe hiyo masaa yote.
Safi safi basi.
Zaidi unanionyesha. Hebu Wakristo tena tumpatie dakika nyingine 5 atuonyeshe Yesu aliingia kanisa.
Safi.
Anasema
Watu wa Mungu, Yesu huwezi ukamweka kwenye sahani ama kwenye corridor ama kwenye bedroom akatoshea pale. Yesu anakuja kama roho. Ndio maana nikakupatia mfano mahali kanisa yake ya mitume wako pamoja, akaingia pale. Umeona? Akaingia pale, mlango umefungwa. Alitoka, alipitia wapi? Ingekuwa wewe ungemuita mchawi. Kwa nini? Aliingia katika kanisa lake akasimama katikati. Simami kando. Sasa
kidogo hiyo andiko, hiyo mambo unasema usiongeze. Imeandikwa wapi aliingia katika kanisa lake? Andiko gani somo?
kanisa, wacha mupe nikuonyeshe kitu.
Kidogo tu. Aliingia katika kanisa lake.
Kweli.
Hii somo hiyo andiko imesema wapi?
Mupe.
Usiseme mambo sio ya kweli. Somo.
Wacha tumsaidie kanisa ni nini? Najua mtu wa Mungu anafikiria kanisa ni jengo.
Anasema aliingia kanisa lake.
Wacha tukuonyeshe kanisa ni nini ndio utaelewa Yesu ameingia kanisani. Wacha mtu wa Mungu. Ni sisi ndio tunajibu, si wewe unajibu. Si umeuliza swali, unahitaji majibu. Tuulize Yesu, kanisa ni nini? Maana hii ndio matatizo peke yake. Kanisa ni nini? Hilo ndio maswali ambayo tunastahili kujibu. Watu wa Mungu, tutumie hiyo kitabu yenye ameleta. Kitabu kinaitwa Mathayo 16:18 inasemaje?
Inasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hivyo Yesu amejenga nini?
kanisa.
Kanisa. Majengo ni nini? Maana kanisa linajengwa na nini? Na majengo. Majengo ni nini? Nisaidie Wakorintho wa kwanza 3:9 inasemaje? Majengo ni nini?
Inasema kwenye Wakorintho wa kwanza 3 aya 9, maana sisi
Inasemaje? Maana hati nini? Sisi
tu wafanyakazi pamoja na Mungu,
tuko wafanya kazi pamoja na Mungu, nyinyi ni shamba la Mungu.
ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu,
Kumbe watu ndio jengo la nani?
la Mungu,
Kumbe watu ndio jengo la nini?
la Mungu.
Tuulize nyumba ni nini? Nyumba ni nini basi? Mwalimu nafikiri asikilize, lakini watu wanasikiliza. Nisaidie Waebrania 3:6. Nyumba ni nini ya Mungu?
3:6 Ibrania.
Nafikiri nyumba ni hizi. Hii Biblia ina majibu yake. Inasemaje?
3:6 Ibrania inasema, bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu,
Inasemaje? Bali Kristo ako juu ya nyumba ya Mungu.
ambaye nyumba yake ni sisi, ya Mungu ni sisi, ya Mungu.
Ni nini? Kumbe sisi ndio nyumba ya nini? Kumbe nyumba ya Mungu ni nini? Kumbe sisi ndio nyumba ya nini? Majengo ni nini? Kumbe majengo ni wa mtu wa Mungu, si vitu unaona hii wachana.
Watu
Biblia ni manual. Ukitaka chochote unauliza na kupatia jibu. Hitaji ueleze maneno mengi.
unyenyekee.
Lazima unyenyekee ndio uielewe. Umeelewa? Safi. Mupatie study kwa sababu ya time ndio hivyo. Imefika 6:17, kwa hivyo 20 tufunge mapema, sio mtu wa Mungu. Kuna jamaa alikuwa anataka kuuliza jana, alikuja. Leo amekuja. Kuna rafiki yangu huko hakuniambia jina, lakini amekuja siku mbili amefeli kuuliza swali. Nikaona nimemkosea kwa sababu ya time. Ningemuona ningempatia pia dakika 2. Asije akasema yule mtu hapana. Uliza swali basi.
Mwalimu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam.
Wale wamesilimu na wale hawajasilimu, amani ya Mungu iwe ninyi. Hapo hata nimeshika hapo sasa, mimi nimekuja nilikuwa nasikia mwalimu kuuliza swali. Sasa ile ya swali ya kwanza kwa Christianity ni dini ukaikosa, kwa maana mimi yeye akakuuliza Christianity ni wale wanafuata Yesu Christ, the followers of the Christ. Na Christian is the noun being referred to the object, the one who follows Christ.
I understand.
Si ndio? Sasa hapa mimi nataka kuuliza swali rahisi. Christian ni wale watu wanafuata Yesu, hiyo huwezi kataa. Ile na Christianity ni the process, the following the religion according to you, the fellowship of Christ, the fellowship of Christ.
Hiyo ni kweli. Hiyo iko open, haihitaji maelezo.
Na Christian is the one who follows.
Nilipoanza nilianza kudefine what a religion is. Tena umeanza kuongea mtu wa Mungu. Sasa hapa tusaidiane.
Alright. Nipe Qurani 3:99 inasemaje? Qurani 3:99 inasemaje?
Inasema
Dini ni nini? Inasemaje?
kwenye 3:99 inasema hivi,
Inasemaje? Ehe.
kwenye 3:99
Haraka haraka msomaji, naona time yetu ndio hivyo. Inasemaje?
Bwana inasema hivi, sema, enyi mliopewa kitabu,
Ehe. Sema, enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnawasuilia watu na njia?
kwa nini mnawazulia watu na njia dini ya Mwenyezi Mungu?
Kumbe dini ni nini?
Njia, njia.
Kumbe dini ni nini? Tuulize Biblia. Hiyo dini ni nini? Kitabu kinaitwa Yohana 14 aya ya 6. Inasemaje?
Inasema Yesu akajibu akawaambia,
Ehe. Yesu akajibu akawaambia, mimi ndimi dini na kweli.
mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Kumbe njia ambayo tunamfikia Mwenyezi Mungu ni nani?
Yesu njia.
Ndio inaitwa nini? Inaitwa dini. Ndio maana tunaitwa Wakristo kwa sababu tunafuata nani? Njia ya Yesu. Ndio mtu wa Mungu. Jina si unajua dini si Uislamu. Uislamu si ni sisi tunaleta mambo, lakini vitabu havina hiyo maneno. Ukitafuta vitabu, enda kwa Kiarabu soma translation. Upatie basi.
Mwalimu, hapo wewe kumbe wewe umesoma Biblia ukaona hakuna dini Christianity.
Christianity ni watu gani? Wanafuata mafundisho ya nani?
Kumbe Jesus is savior. Jesus, Yesu.
Christianity wanafuata nani? Hivyo, period.
Sasa Yesu ni savior.
Yesu. Hebu mupe.
Jesus savior. Sema Yesu ni nini?
Mupe.
Okay, before nimpe.
Hatutumia akili yetu, mupe.
Before nimpe. Asome Isaiah 43:11. Isaiah 43:11.
Unataka jibu, si umeniuliza nikuulize alafu tusome yako.
Ama tuachane hii mambo.
Mupe tusome kwanza.
Tutakuwa tumeenda topic.
Ameuliza is Jesus a savior?
Okay.
Ndio tunataka tuulize Biblia. Hatutaki maneno mengi.
Isaiah 43:11.
Hebu nisaidie kitabu kinaitwa Mathayo 1 piga 20 mpaka 23, tutamsomea hiyo mtu wa Mungu. Maana swali ameuliza, anataka jibu alafu tumsomee hiyo yake. Usiwe na wasiwasi. Inasemaje? Patia. Safi. 1:20 mpaka 23. Is Jesus a savior? Ndio anataka jibu. Ukipata hivyo uokoke mtu wa Mungu, eh? Na ukiogopa maji baridi tutachemsha.
Asante.
Tena matatizo. Inasemaje?
Inasema hivi, basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama malaika wa Bwana akamtokea katika ndoto
Ehe. Basi alipokuwa akifikiri hayo, malaika wa Bwana akamtokea katika ndoto akisemaje?
akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu,
Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Maria mke wako, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, naye atazaa mwana,
naye atazaa mwana, na utamwita jina lake Yesu, maana yeye atakayeokoa watu ataokoa watu wake na dhambi zao.
atamwita jina lake Yesu, maana yeye ataokoa watu wake na dhambi zao.
Hayo yote yamekuwa ili atachukua mimba.
Hayo yote ulimaliza hapo juu kitambo, ni ile ukilisoma kwa Kiswahili mkombozi ni savior. Hiyo ndio tutatumia.
Ni Kiingereza tasoma.
Hamna matatizo.
Lakini wacha niseme kile nataka niseme. Kuna Bwana mara mbili ama Lord, the word Lord is Bwana in English is Lord.
Mfungulie hiyo Biblia tuonyeshe ni Bwana mgani anazungumza.
Mara tulia, nimeandika mwalimu, tulia, sawa.
Sasa anafundisha nini watu wa Mungu?
Mimi natumia hii King James Version. The original
Bwana ni nini? Hebu define Bwana. Who is Bwana?
Mimi nimesema mwalimu usiniweke bado.
Now.
Mimi nasema kuna hata nataka niseme hivyo. Kuna Bwana mara mbili kwa Biblia. Ile ya kwanza ni the word Lord, Lord, all of it is capital. That's in the Bible.
Ndio.
And the second one, the second Lord is only the first letter L is Lord.
Meaning yake hiyo yote. What is the meaning of the word Lord? Ndio nipate umeelewa, ndio nijue umeelewa.
Si mwalimu nifunze.
Mupe nikuonyeshe. Ndio maana nimekuambia mupe nikuonyeshe.
Sasa kwa sababu mimi nimetoa hapo kwa Biblia, Bwana peke yake ni mwongozi.
Kweli.
Sasa ni mimi nikasema kumbe Yesu si mwongozi. Sasa mimi ukaniambia, mimi nikakwambia kuna Bwana mara mbili kwa Biblia. Bwana ya kwanza ni kwamba kuna Bwana ya Lord, all of it is capital.
Mupatie nikuonyeshe.
Tulia mwalimu. Bwana ya pili ni Lord, only the first letter is capital. Sasa hapo alikuwa anasoma.
Ndio tunataka tuone ni capital ama ni small. Mupe basi.
Sasa Ni King James Version niko nayo.
Hamna matatizo.
Sasa
Alright, mfungulie basi asome. Soma First John chapter 5.
si John, Isaiah 43:11 pale pale.
Hiyo tumeona, tumekubaliana.
Pale. Hakuna mwalimu.
Ah, uachie hivyo mtu wa Mungu. Wewe naona unapisha. Mtu mwenye anapisha simtakangi. Mwenye tunasema tusome maandiko hataki.
Please, mwalimu, please mwalimu. Nani anakataa? Nani anakataa hapa?
Wadii baa iska akhriya dhib male waa kiraysa waa Ciise waa adar
Sawa sawa. Uachie hivyo. Wacha mtu wa Mungu. Nimeona unapisha. Mtu mwenye anapisha huyo hatujadili na yeye.
Sibishi. Tuseme hapo mwalimu.
Nataka mtu mwenye anakubali maandiko ya kisomo, akiangalia akisema ni capital A anakubali.
Ndio najieleza.
Akiona ni small anasema ni small.
Mwalimu, najieleza please, najieleza. Hapo
Usijieleze na mdomo, jieleze na maandiko.
ndio usikie, ndio nataka nitoe, nimeshatoa.
Ngoja
Sasa hapo LROD kama ni capital is different when they use it LORD ya small. Sasa hapa tuambie ni je, all of it is it capital or is it small? Hapo ukitoka hapa tuambie ni capital ama small, mimi hakuna shida nyingine.
Unastahili mupe halafu endelea kufungua First John 5:20 20.
Kuja mwalimu.
Kuna jina Lord ina maana hii. Naona mwalimu wa Uislamu, unaona ameanza kutoroka tena.
Mwalimu kuja.
Jina Lord limetoka kwa lugha ya Kigiriki. Maana yake master ama ruler ama kurios. Kurios ni jina la Mungu. Kwa hivyo Mgiriki akiambiwa Lord automatically anajua ni Mungu. Ukisoma lugha mtu wa Mungu. Kwa hivyo hatupatishi vitu. Ndio, hebu nisaidie hiyo sasa. First John 5:20 inasemaje? Ili uone kwamba Bwana ni Yesu, hakuna bwana mwingine. Uache bwana ule mwenye amekuoa na kadhalika, au waweke pembeni, au ni tu bwana tudogo. Sasa kuna Bwana wa mabwana, anasemaje?
Inasema hivi.
Ehe.
Nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliyo kweli,
Ndiyo, ametupa akili tumjue yeye aliye wa kweli, na sisi tuko ndani yake, yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyo ndiye Mungu wa kweli, Mungu wa kweli, Mungu wa kweli.
Hati huyo ndiye nani? Hati huyo ndiye nani? Ukipiga kitabu kinaitwa Yeremia 10:10 itasema Bwana ndiye Mungu wa kweli. Hivyo ndio imemaliza. Sasa kwa sababu kesho mtu wa Mungu dakika zimeisha, tumepimiwa dakika na serikali. Sasa kwa sababu huyu ninataka kwa heshima ya Mwenyezi Mungu tumupe nafasi, lakini dakika tatu. Dakika tatu mtu wa Mungu.
Walaalayaal, takbiir waislaam, waislaam takbiir. Meesha waa arkaysin dood baa ka dhaxay ninkan waa macallin fiican khamiis wata, laakiin insha Allah atasilimu tu na hiyo kazi vizuri, akisilimu itakuwa mzuri. Kwa hivyo haina shida, ni mwalimu mzuri sana huyo anafundisha. Muje hapa Waislamu na Wakristo muje hapa, itakije kuwa majadiliano vizuri, na topic tuko naye mingi, wacha hii leo topic tuko naye mingi sana, na inasaidia mtu kujifunza maneno ya Mungu hapa, hata bishani na ukizungumza pia usitoroke, unasikia unasikiza ndiko. Kwa hivyo wala dadkan u jeedin baa kaskari wax walba meesha ay ka imaadeen. Anaka waa iska imaanay, macnaha nin khamiis wato ama isku arkay khamiis isku wataa ya diinta kiristaanku faafinaya, wuxuu ku leeyahay kaali soo gal kaniisada, waa kana kusoo dhaweynaya, soo gorgol diinta waa ku tashkiilaya. Marka anagana diintan inaan gargarno. Marka insha Allah anagana insha Allahu tacaala diin wax kale kama shaqeyn, dacwada baa ka shaqeeya, dadkana mashaaric ay qaataan, anagana wax ma qaata, dar Ilaahay baa meesha iska imaaday ya borsadaas ka wataa, borsadaas ka wata, dar Ilaahay baa meesha imaaday. Laakiin waa arkaysa maanta siday u qabtay aniga meesha su'aal weydiinaa, waa weydiinaya, waa qabanaya, jawaaba ka waay. Marka garab baa idinka rabaa Ilaahay dartiisa insha Allah. Berina meesha imaanayna insha Allah. Walaalayaal, Ilaahay dartiisa insha Allah, diinta Ilaahay qofkii jecel gacanta kor u qaado, qofkii diinta Ilaahay in kor loo qaado oo jecel yahay gacanta takbiir Islaam. Marka insha Allah waxaan rabaa insha Allah qof kasta Ilaahay dartiisa wax siiya halkan ay keena Ilaahay dartiisa, garab baa idinka rabaa idinkana insha Allah garabkiina Allah galo, Ilaahay idin barakeeyo, waxaad Ilaahay idin siiya Ilaahay dartiisa keena sadaqada insha Allahu tacaala, transportka rabna walaalayaal. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran khayran insha Allahu tacaala. Muxaadarada wuxuu dhahay berina waa dhigaya dhahan waa imaanayna insha Allahu tacaala. Haya, baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, Ilaahay dartiisa sadaqa baa idinka rabaa. Ana garab ma haysano, garabkiina insha Allah Ilaahay garabkiina Allah galo. Anaka insha Allah kuwan mishaar ay qaatan, kaniisada u shaqeeyaan, kaniisada wax anaka insha Allah Ilaahay dartiisa insha Allahu tacaala baa meeshan u imaan. Marka garab baa idinka rabaa Ilaahay dartiisa insha Allah inaa u baxsataan insha Allahu tacaala. Soo diyaar maa walaalayaal? Haya, walaalkeena waa bixiy, yaa kala bixisina Ilaahay dartiisa sadaqa rabaa insha Allah. Nani mwingine insha Allah atatoa sadaka yake kana walaalayaal, diinta Ilaahay u gargaaraysiin idinkana insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Leteni Waislamu insha Allah, leteni kwa ajili ya kunusuru dini ya Mungu.
Unajua sisi tumejitolelea. Hatulipi mshahara kama hawa mapasta wako na nini yao nini yao, unaona hawa wanasimamia kila kitu. Si unaona? Kwa hivyo sisi leteni inshallah Waislamu. Leteni, barakallahu fikum. Waislamu leteni, msibaki nyuma inshallah. Leteni wala la kana inshallah, msibaki nyuma. Leteni dini ya la inshallah iende mbele. Leteni, barakallahu fikum. Waislamu tulete sadaka zenu inshallah Waislamu. Kana barakallahu fikum. Wala la. Barini imada inshallah badriga wuxuu leeyahay imaada barito inshallah asiga fura meesha macnaa meesha ay kaas kale meesha ay ka bilaaban anaga waa u imaanana waa la doodayna. Marka insha Allahu tacaala keena diinta Ilaahi insha Allah kor u qaadayna. Khamiisku wataa saa khamiisku wataba insha Allah inuu muslimaan laga yaaba macnaha su-aasha weydiinayna jawaab ka waay jawaab dadka ay fahmaan gaalada meesha jooga.